Ukizungumzia Tanzania,
Huwezi ukawa maskini wakati tumepewa ardhi nzuri kama hii.
unazungumzia taifa pekee lisilokuwa na mfano wa aina yake, taifa lenye amani, taifa lisilokuwa na ukabila wala udini. Na hii imedhihirishwa dhahiri na ndugu John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano kupitia chama tawala cha CCM chenye misingi ya utawala bora na uongozi. Baada ya kuwatumikia Watanzania kwa miaka mitano na kuwaletea mafanikio kede kede, ambapo machache kati ya hayo ni elimu bila malipo, nchi kufikia uchumi wa kati na utekelezaji wa miradi mikubwa yenye tija kwa taifa. Rais JPM mnamo tarehe 17 Juni mwaka 2020 alifika katika ofisi za CCM makao makuu jijini Dodoma na kuchukua fomu ya urais ili kuomba ridhaa ya kuteuliwa na chama hicho kupeperusha bendera kwa kipindi cha pili. Katibu Mkuu Dr. Bashiru Ali, ambaye ni mtendaji mkuu wa chama hicho, alimkabidhi fomu na safari ya kutafuta wadhamini ikaanza rasmi.
Nitafurahi pia leo kama nitamuona mwenyekiti wa CCM wa hapa Dodoma, angalau nianzie hapa hapa makao makuu kupata wadhamini, na nitaendelea kuwatafuta wadhamini katika maeneo mengine mbalimbali. Nitajitahidi kuwaomba wenye viti wenzangu wa mikoa katika mikoa yote, kwa sababu wamekuwa wakinipigia wakiomba kunidhamini. Kwa hiyo nitawapelekea hizo fomu.
Maelfu ya wanachama walijitokeza kumdhamini katika mikoa mbalimbali kisha kurejesha fomu tarehe 30 Juni 2020, ambapo wanachama wengi walimlaki. Mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ulimpitisha kwa kauli moja tu kuwa Magufuli, inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe na sisi tu pamoja nawe. Bila kukawia, tarehe 6 Agosti mwaka 2020 alifika ofisi ya Tume ya Uchaguzi NEC na kukabidhiwa fomu ya kugombea nafasi ya urais. Alitimiza yote yanayohitajika na kuirudisha fomu hiyo Agosti 25 mwaka 2020. Mnamo tarehe 29 Agosti mwaka 2020 jijini Dodoma, makao makuu ya serikali na chama katika uwanja wa Jamhuri, CCM ilizindua rasmi kampeni zake na haya ndiyo yaliyojiri. Katibu mkuu alisisitiza kuwa JPM anayo dawa na dawa hiyo lazima iingie barabara.
Kuhusu matokeo ya mitambo ya ushindi, niwatambulishe kwa kuwasoma majina, wakae pale pale walipo, ili ujumbe huu ufike na dawa wewe kama daktari uliowaandalia wale tunaoshindana nao iingie barabara.
Rais Magufuli akasisitiza juu ya uchaguzi kufanyika kwa amani kabisa na Watanzania kubaki wamoja.
Mimi na wenzangu ndani ya Chama cha Mapinduzi tunaamini tumejitahidi yale tuliyoyaweza katika kipindi cha miaka 5. Tunajua tumejenga misingi mikubwa. Tunajua kwamba miradi mikubwa tumeianzisha ambayo sina uhakika kama mkichagua zaidi ya CCM kama watakuja kuiendeleza hiyo mipango.
Twende, twende wote wote wote, pendezesha jukwaa, pendezesha, twende twende, sema, twende, CCM, twende, sema,
Yeah. Magufuli vitendo, si maneno maneno, tunampa kitengo kwa kufika malengo, ameziba mapengo kwa upendo upendo, e Bwana wanazengo, anzeni vikao vya sendofye, maana.
twende wewe, twende wewe,
Babala, John Pombe Babala,
Modi babala, oh Fili babalao, Samia mama lao, Dr. Bashiru baba lao, CCM chama lao, kona kwa kona, chocho tu chocho, kwa wakubwa mpaka watoto, Magu wanazidi pamba moto, wapinzani matumbo joto, wachokati mnataka lala, wapinzani watatuzidi, wataweza huu muziki
Sambugile sambamba, Magu anazidi pamba,
kwa vifua na viwanda, ndege zetu tuna wote.
Waambieni wapinzani wanajisumbua, CCM chama chetu tumekichagua. Waambieni wapinzani wanajisumbua, yani CCM chama chetu tume. We Magufuli tembo, Rohadisheni tembo, nasema Hussein Mwinyi tembo.
Ratiba yenye awamu 6 za kampeni ilitoka na Magufuli akaanza bai kuelekea kanda ya Ziwa. Mama Samia Suluhu akaitetemesha Morogoro kuelekea kanda ya Pwani, na ndugu Majaliwa akasimama thabiti kanda ya Kaskazini. Akiwa msemaji bora na mwenye ulimi fasaha, Dr. Magufuli aliahidi mengi na kusisitiza ajira zisizopungua milioni 8, upandishaji wa mishahara na marupurupu kwa wafanyakazi.
Sasa katika kipindi cha miaka 5 itakuwa kazi pia ya kuboresha masilahi ya wafanyakazi wa Tanzania.
Lakini pia alikabiliana na changamoto za wananchi na kuzitatua, ikiwemo mradi wa maji,
Nataka kuwahakikishia huu mradi ninaubeba mwenyewe. Ninaubeba ili kusudi tutoe shida ya maji kwa wananchi wa Same na wananchi wa Mwanga.
umeme Arusha.
Kuanzisha mradi mkubwa wa umeme wa Julius Kambarage Nyerere, trilioni 6.5 zinatumika.
Lakini pia viongozi wa chama nao waliendeleza moto wa kuchochea ushindi wa kishindo.
Maendeleo yote uliyoyafanya ni maendeleo ya vitu, sio maendeleo ya watu.
Hatimaye safari ndefu ilihitimishwa Oktoba 27 mwaka 2020 katika ukumbi wa Jakaya Kikwete, ambapo Dr. Magufuli alizungumza na wazee wa mkoa wa Dodoma na kulihutubia taifa.
Viongozi wa mila, viongozi wa dini, wazee wangu na Watanzania wote, ninaomba sana kura nyingi kesho ili nikayatimize haya ambayo nimeyataja. Ndiyo maana ninawaombea sana wagombea ubunge wa CCM na wagombea udiwani wa CCM ili twende tukayatekeleze haya, kwa sababu yote yamefafanuliwa vizuri kwenye ilani yetu nzuri ya Chama cha Mapinduzi yenye kurasa 303. Dodoma oye!
Ubungo Tazara na barabara tayari zinatumika, reli yenye viwango bora, standard gauge karibu inakamilika. Tanzania ya sasa mama.
Na vile vile hatima ya haya yote yaliweza kudhihirishwa dhahiri pale ambapo JPM alichaguliwa kwa kura milioni 12,516,252, sawa na asilimia 84.4 ya kura halali zote zilizopigwa Oktoba 28.
Mimi John Pombe Joseph Magufuli naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.